Kati yenu ni yupi ameyapata maambukizi kutokana na changamoto za kiafya ambazo huzielewi. Kwa hiyo unataka kujua suluhisho ni nini, au unataka kupata ufumbuzi. Daktari au mtu wa maabara akisema mmoja kati yenu ameambukizwa, mwingine hakuambukizwa, maana yake swali linajengeka hapa, kwa nini huyu hajaambukizwa asiangaliwe kiwango cha viral load kwenye damu yake? Na waliotengeneza vipimo walianza na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kutaka kutambua ndani ya mwili wa mwanadamu ni antibody gani imekuja inayoashiria katika mwili kitu gani kimezalika au kitu gani kimevamia. Ndipo wakagundua kuwa ikitokea alama ya mistari miwili, mtu huyu anasadikika au anatambulika kuwa amepata maambukizi ya virus wanaoleta ukimwi. Kwangu mimi hapa kama tutakaa meza moja katika hii mistari miwili, ujipange kweli kweli. Sio na ka PhD kako unafikiri unaweza ukaniumbisha. Unawezekana ukafedheheka kutokana na uchambuzi na research niliyofanya kuhusu hii mistari miwili. Hilo ni jambo la kwanza, lazima tunajenga swali la kwanza. Lakini swali la pili ambalo nilikuwa namfafanulia dada yangu ambaye ana miaka midogo sana, takriban miaka 25, kaja na swali hilo kulitoa Arusha kulileta Dar es Salaam kwa niaba ya kutaka ufafanuzi kutoka kwangu. Kwa hiyo nikawa namjibu katika utaratibu huu au katika ufafanuzi huu. Lakini kabla ya kuendelea kutoa ufafanuzi, kuna rafiki yangu kanipigia simu au kanipa taarifa. Alikwenda sehemu husika akaambiwa, bwana, mimi wewe una virus 10,000. Akanipigia simu, T.R.Msigwa, nimeambiwa na virus 10,000. Nikamwambia kuwa na amani. Akakaa baada ya muda kadhaa akaenda akaambiwa na virus 20,000. Akanipigia simu, nikamwambia kuwa na amani. Akaenda akakuta na virus 40,000, ikataka kumtikisa, lakini kwa sababu ananiheshimu sana na ananiamini sana akavumilia. Lakini maana yalipofika 40 nikamwambia we ni mtu mzima, unapoambiwa changanya na zako, hebu fanya uchunguzi. Kama kufa kupo tu, na ikilazimika kufa utaondoka tu, na kama muda wako upo utakuwepo tu, hebu fanya uchunguzi, hali itakuwaje? Bwana mkubwa yule kapelekwa mpaka kufikia virus 100,000. Alivyokwenda kupata majibu ya virus 100,000 akawa mtulivu, akasema nifanyeje ili niweze kupunguza kiwango kikubwa cha virus kiasi hichi. Akapangiwa.